Viongozi wa Mlima Kenya wa Limuru 3 yamekamilika. Mkutano huo unaotarajiwa kufanyika eneo la Limuru hapo kesho, hata hivyo, umeibua tofauti kati ya viongozi wa eneo hilo. Baadhi ya wanasiasa sasa wakionya dhidi ya wale wanaolenga kujinufaisha kisiasa na mkutano huu. Stephen Letoo ana taarifa zaidi.
Maandalizi yamekuwa yakiendelea ya mkutano huo wa Limuru 3 ambao umepangiwa kufanyika hapo kesho katika ukumbi wa jumuiya eneo bunge la Limuru. Wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nyeri wameidhinisha mkutano huo japo na tahadhari kuwa viongozi wanaopanga mkutano huo wasitumie mkutano huo kujinufaisha kisiasa.
So let them continue. We like that. It might bring unity, and that is what we all leaders of Mount Kenya want. We want unity, nothing else.
Hapo jana waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria alidokeza kuwa atahudhuria mkutano huo, akielezea kuwa ajenda yake itakuwa mjadala wa ugavi wa mapato kulingana na wingi wa watu katika maeneo.
This one man, one vote, one shillings, it is not only benefiting Mount Kenya region, it is benefiting the whole country. In fact, Kajiado County has more population than Nyeri County. In fact, Kakamega County has more population than Nyeri County.
Mwangi Kiunjuri, maybe you are not aware that when we say one man, one vote, one shilling, we are also speaking to the people in your area, whereby they are suffering and they have no hospitals, they have no schools.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru naye pia amejitoza kwenye mdahalo huo akipigia upato ugavi wa rasilimali.
Hiyo maneno ya Limuru 3, wale wanataka kukua, ambao hawana kazi ya kufanya wanataka kuenda tu kwa kuongea ni sawa, kwa sababu pia ni haki yao, unaelewa. Lakini sisi tuko katika mlengo wa kazi, na wakati wa siasa sio wakati huu. Wakati wa siasa utafika.
If we go the one man, one shilling, one vote, that route, unless we are able to bring all the communities together, we agree on one formula, I think that thing might bring antagonism between us and other communities. And one thing we must understand, this is not the best time.
Viongozi wa Azimio kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na Jeremiah Kioni na gavana wa zamani Nderitu Muriithi hapo jana walifichua kuwa mkutano huo pia utazindua mchakato wa kupinga mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024 unaopendekeza kuongeza ushuru zaidi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.